Karibu ni wapashe wapenzi watazamaji yale ambayo yameweza kutendeka baada ya Mama Samia Suluhu kuiba uchaguzi na kujilazimisha kwa wananchi ambao hawamtaki. Wananchi wa Tanzania wameweza kumtumia ujumbe mkali. Kuna Mtanzania mwenye anaishi nje ya nchi ya Tanzania ameweza kunitumia ujumbe ambao anasema kwamba uweze kumfikia Mama Samia Suluhu, akimwambia sio lazima akuwe rais. Kumbuka kwamba mamlaka ambayo anayapigania siku moja atayaacha. Ninakuomba uweze kumsikiliza.
Ujumbe utakaofuata naomba umsikilizishe mama aweze kusikia jinsi gani Watanzania tunavyopitia pain waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ujumbe huu umfikie mama popote alipo katika ulimwengu huu wa dunia. Mama yetu Samia, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maisha baada ya uongozi. Kuna maisha baada ya kuishi duniani. Kuna maisha baada ya kuelekea kaburini. Kuna maisha ya siku ambayo tukisimamishwa mbele ya hisabu. Mama, umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu, mwenye uwezo, aliyekuwezesha wewe kukaa katika kiti cha urais na ukapata majukumu, lakini ukaenda kinyume na mafundisho ya dini yako, ukaenda kinyume na haki za kibinadamu, ukaenda kinyume hata na sheria ya nchi. Yote kwa yote nikukumbushe mama yangu, muogope Allah, ukweli wa kumuogopa. Ipo siku utakuja kusimama mbele ya Allah, na ipo siku utaingia katika himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama yangu, kumbuka siku utakayokuja wewe kukutana na malakul mauti, hakuna mlinzi atakayeweza kusimama kumzuia malakul mauti. Mama yangu, kumbuka siku ambayo utakuja kuingizwa katika kaburi, hakuna mlinzi atakayezuia wewe usiingizwe katika kaburi. Na baada utakapoingia kwenye kaburi, kuna adhabu ndani ya kaburi, hakuna atakayeweza mama yetu kukuzuia wewe usipate adhabu ndani ya kaburi. Na kumbuka siku utakayosimamishwa mbele ya Allah, hakuna mlinzi atakayeweza kupinga wewe usiojiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama, muogope Allah, amesimamisha mbingu na ardhi pasina nguzo. Muogope Allah ambaye anaona chochote kile unachokifanya. Umeweza kuzima network katika mji wa Tanzania, lakini kumbuka Allah anaona. Umekataa dunia isione, lakini aliyeiumba dunia anaona nini kinachotendeka. Na usidhani kwamba utakapokuja kuongoza urais ama utakapopata urais wako hii kesi itakuwa imeisha. Kumbuka hii kesi itakuwa kwenye faili lako, na ipo siku utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Vipi roho za watu zilitoka alafu ikiwa wewe ni asbabu? Vipi ulivunja amani katika nchi yako ikiwa wewe ni asbabu? Mama yangu, mama yangu, nakupenda na ndio maana nakwambia. Mama yangu na mama yangu nakwambia, unatugea wakati mgumu wa Tanzania. Ni mtu mmoja tu ambaye unasababisha Tanzania inaingia katika machafuko, Tanzania inakosa amani, Tanzania watu wanakufa, ni wewe tu mtu mmoja. Vipi utamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya hisabu? Vipi utamwambia Allah? Vipi utamwambia Allah mama? Vipi utamwambia Allah siku ya hisabu? Ewe mama yetu, hii ni dunia. Hii ni dunia. Dunia ni mapambo yenye kupumbaza. Unasahau kesho kuna akhira. Yuko wapi Nyerere? Yuko wapi Mkapa? Yuko wapi Magufuli? Mama, wewe unajisahau. Unaweza kuita mpaka majeshi ya nchi jirani waje kufanya nini katika nchi ya Tanzania? Waje kuua raia wako? Uko tayari raia wako wafe, wewe uendelee kuendelea na majukumu? Umemsahau aliyeumba mbingu na ardhi, anakuona? Uko tayari kuharibu nafsi za waja kwa sababu ya maisha ya dunia yenye mpito? Mama yangu, itazame dunia kisha yatazame makaburi.
Yale makaburi yamekwenda watu kama wewe. Vipi leo unataka Watanzania wafe? Unataka Watanzania waingie majaribuni kwa sababu ya mtu mmoja? Sheria yetu ya Kiislamu, sisi ni Waislamu, tunakumbushana katika masuala mazima ya kiimani. Ikiwa unawaongoza hawakutaki, basi mama una haki ya kuachia madaraka, kwa sababu unawaongoza hawakutaki. Inusuru nafsi yako na zinusuru nafsi za raia wako. Sheria yetu ya Kiislamu inakuruhusu mama uache madaraka, yaachie madaraka, iache dunia Tanzania iwe huru. Tayari unawaongoza hawakutaki, kisheria unatakiwa uache madaraka. Acha mama yangu kwa kuinusuru nafsi yako. Acha mama yangu nafasi hiyo kwa kumwogopa Allah. Acha nafasi hiyo kwa sababu ipo siku mama utakuja kuulizwa mbele ya Allah. Utakuja siku kuulizwa mbele ya Allah, na hakuna mlinzi, hakuna mfuasi anayekufuata, hakuna cabinet inayokutetea. Yani utabakia wewe kama wewe. Kumbuka kinachoendelea Tanzania, wewe ndio utakayebeba dhima mbele ya Allah. Mama, ikiwa nimekukwaza na ikiwa nimekuudhi, lakini nimekukumbusha kwa sababu nakupenda. Na wewe ni Muislamu, hujachelewa. Rudi kwa Allah. Mtake Allah msamaha kwa haya yanayotokea. Mtake Allah msaada kwa hili linalotokea. Mama yangu, umeingiza uongozi, umemsahau Allah. Umeingiza siasa, umemsahau Allah. Umeingiza dunia, umemsahau Allah anayekuwezesha wewe kuishi katika ulimwengu huu, unayeweza kuyafanya yote yanayofanyikana Tanzania leo hii. Umesahau kabisa kama kuna siku, ipo siku utasimama mbele ya Allah. Mahakama ambayo haina rushwa, mahakama ambayo hutoweza kupepesa jicho, mahakama ambayo hutoweza kuficha chochote, mahakama ambayo hutoweza kuzima network, mahakama ambayo ushahidi unao wewe mwenyewe, hakuna atakayekuja kukusemea siku hiyo. Muogope Allah mama yetu, muogope Allah, ukweli wa kumwogopa. Vipi unaacha nafsi za waja zinapotea? Vipi unateka watu duniani wanatekwa Tanzania? Vipi watu wanatekwa mama? Upo kimya, husemi chochote kwa sababu ya madaraka. Madaraka ambayo utayaacha kama walivyoacha watu wengine, aidha kwa umauti ama muda wako uishe. Baada ya miaka 5 ikishaisha, upo utatoka kwenye urais, utakuwa umepata faida gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kidunia sawa, utakuwa umepata faida, lakini je, vipi kwa Allah utakaporejea? Kwa sababu hakuna atakayeweza kumkimbia Allah. Hakuna atakayeweza kumkimbia Allah, na hakuna atakayeweza kukimbia mahakama ya Allah, hakuna atakayeweza kukimbia adhabu ya Allah, hakuna atakayeweza kukimbia ushahidi wa Allah. Mama, nakupenda, rejea kwa Allah, rejea kwa Allah na uongoze nchi katika sheria inayotakikana, na wewe mwenyewe umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.